Wenyewe wanakuambia pengine ni goli la msimu bana bwana, shuti moja matata kweli kweli. Ilikuwa ni baada ya Yanga kutoka kufunga, Ken Gold wanaanzisha mpira ambao moja kwa moja wanapiga shuti na kuingia kambani. Lile goli tunaweza tukasema ni goli la aina gani, lakini pia pale namna lilivyofungwa, kuna haja ya kumtafuta mchawi? Kuna mchawi yoyote kwenye ile goli?
Mchawi yupo. Mchawi ni goalkeeper.
Nimeona sehemu kwamba lingekuwa hilo goli amefunga golikipa wa timu nyingine ndogo against timu kubwa, watu wangesema amechukua bahasha.
Naam, ni kwangu mimi nasema wazi kabisa kwamba litaingia kwenye contend ya goli bora la msimu. Yaani litashindania na kuna possibility kabisa ya kushinda kuwa goli bora la msimu kwa kile ambacho alikifanya Suleiman Bwenzi. Alichokifanya ni kusoma tu mazingira ya mchezo. Yaani kama mchezaji siku zote unatakiwa uwe sharp kutafsiri kila kinachoendelea ndani ya uwanja, na ndicho kosa ambalo alilifanya Djigui Diarra. Kusogea mbele huwa sio tatizo ndani ya mchezo. Yaani kusogea mbele ni kama sehemu ya kupunguza ukubwa wa uwanja. Kwa mfano, ukitazama moment lile goli linafungwa, mabeki wa Yanga walikuwa up front, walikuwa juu kabisa. Kwa hiyo kama Diarra alipunguza uwanja. Ila moment unafanya vile, lazima uhakikishe muda wote unafuatilia matukio yanayoendelea ndani ya uwanja. Yaani mpira uko wapi, sasa hivi kitu gani kinafanyika, na tupa lawama moja kwa moja kwa Diarra kwa sababu alipoteza concentration. Kitu alichokikosa pekee ni umakini wa kuendelea kufuatilia yale yote, ni kama vile alikuwa, kumbuka Diarra hakupata kashikashi nyingi kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo Diarra alikuwa amerelax kabisa, hakukuwa na shot on target yoyote wala shambulizi ambalo lilimpa yeye shida. Kwa hiyo kule kurelax kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo kukaendelea kiasi cha kwamba akapoteza umakini kabisa wa mchezo wa kuendelea kutafsiri yale yote yanayoendelea uwanjani. Yaani kama mchezaji kwa dakika zote 90, haijalishi wewe ni striker, mpira huko kwa goalkeeper, hauzingatii kwamba kitu gani kinaendelea au kipa anakwenda kufanya nini. Muda wote uwanjani unapaswa uconcentrate kwamba kitu gani kinafanyika. Na achilia mbali yeye concentration ilikuwa imepotea, lakini bado wenzake, nilimuona Duke Abuya pamoja na Clatous Chota Chama walielewa anachotaka kukifanya Bwenzi na walitoa maelekezo, yani kabisa walionekana kwa mikono kwamba huyu mpaka amerudi nyuma.
Yes. Bwenzi.
Yani unajua mpira ukiwa unafuatilia matukio ni rahisi kujua huyu anataka kufanya nini, kwa sababu huwezi ukapiga long ball ukiwa karibu na mpira kabisa pale,
Huyu anataka kufanya nini?
Yeah, sure.
yani nchi moja huko kwenye mpira afuna lazima utapiga hatua kadhaa nyuma. And of course baada ya kufanya ile move, maana yake ni kwamba Diarra hakuinotice. Kina Chama wakamwelekeza, lakini bado hakuwa na ule ushapu wa kwamba nirudi kwenye eneo langu. Mwisho wa siku Bwenzi akawa tayari ameshauruhusu ule mpira kufanyaje? Kutoka, kaupiga. Diarra akawa na vitu viwili vya kufanya sasa kwa wakati mmoja. Kwanza arudi nyuma, at the same time anauangalia ule mpira. Kwa hiyo hafahamu tena ni umbali gani yeye aliuacha na goli lilipokuwa. Kwa hiyo akawa na maamuzi mawili, ni uzuie huu mpira, yani utazame unavyokuja, at the same time nirudi nifanye movement ya kuukadiria nitaupata vipi. Mwisho wa siku ikawa ni too late na wana concede goli ambalo ni wazi kabisa kama nilivyosema awali litaenda kushindania goli bora la msimu, lakini at the same time iliondoa clean sheet yake ambaye possibly alikuwa ameshaipata. Naam.
Vita ni kubwa sana kwenye upande wa magolikipa. Juzi kati hapa tulikuwa na mjadala tukawa tunazungumza Diarra kuna kitu kimepungua kwake au Diarra kuna kitu gani ambacho ukimwangalia kama ni body language au saikolojia yake na kuonyesha nini? Kwa sababu Diarra kuna some point unaona sio huyu Diarra ambaye tumemzoea kwenye misimu mitatu iliyopita.
Mi sidhani. Sidhani kwa sababu Diarra though amekuwa na injuries zinamsumbua msimu huu, lakini sidhani kama kwamba performance yake imeshuka. Ni vile tu kwa sababu unamzungumzia Diarra mpaka sasa hivi ana clean sheet 8, si ndio? Yes, clean sheet 8 ambazo amezivuna kwenye michezo ambayo nadhani Kuna kipindi alikuwa injury, kwa kuna baadhi ya game alizikosa, kuna game alicheza nadhani Komeni ametumia kwenye game mbili, si ndio? Za ligi, Msheri kama mechi ngapi? Tatu sijui. Kwa possibly Diarra mechi ambazo ameruhusu magoli ni mechi dhidi ya Azam, si ndio? Mechi dhidi ya Tabora na mechi ya jana. Though kwa mechi ya jana unazungumzia kabisa ni uzembe ambao aliufanya, kwa sababu kwanza kama alivyozungumza hapa kwamba alikuwa amesha lose concentration. Yaani ndio timu ina possess goli nyingi, lakini ni kama sasa ile focus yake kwenye mchezo ilianza kupungua kutokana pia na dakika ambazo zilikuwa zimebakia. Kwa hiyo ni goli ambalo ameruhusu kutokana na uzembe, kwa sababu hasa ukiangalia alivyokuwa anafanya zile movement kwenda ku catch ule mpira, alikuwa na possibility ya kuweza ku punch ukaenda nje, lakini yeye alitaka ku catch kabisa, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kilishindikana. Amejaribu ku catch mpira umemponyoka, umeingia kwenye kamba, lakini alikuwa na possibility ya kuweza ku punch na ukatoka nje. Kwa hiyo goli ambalo ameruhusu jana ni goli la kizembe na limechafua sasa shuka lake, kwa sababu kama na asingeruhusu jana angekuwa na clean sheet 9, si ndio? Kwa hiyo alikuwa anamkimbiza Kamara mwenye 13. Kwa hiyo ameruhusu hilo goli na mpaka sasa hivi sasa yuko nyuma kwa clean sheet 5 mbele ya Musa Kamara. Na sisi kwenye ligi yetu tuna utaratibu wetu kwamba kipa tunampima kwa clean sheet, kipa bora. Kwa hiyo nadhani yuko far away sana kuweza kumfikia Kamara kwenye hiyo issue ya clean sheet msimu huu.
Naam, mi kwa kesi ya Diarra naona kama kuna tatizo yuko nalo. Yaani sijui ni la kisaikolojia au la, lakini Diarra kitu kinachomsumbua sana ni overconfidence. Yaani kuna nyakati hii scenario so mara moja Diarra anakutana nayo. Ni nyakati nyingine anafanikiwa kwenye kile anachokuwa anakifanya, ndio maana hazungumziwi. Diarra tunayemzungumza ilibakia kidogo aconcede goli la muundo huu kwenye mchezo wake kimataifa dhidi ya MC Alger. Sijui kama mnakumbuka. Kwa hiyo ni kama vile wachezaji wa timu pinzani kwenye moja ya vitu wanaanza kuvinotice kwamba Diarra ni mtu ambaye anatoka sana. Kumbuka kutoka kwa nyakati zingine, nimesema sio dhambi, lakini wewe unaitwa mlinda mlango. Yaani wewe unachotakiwa kwa dakika zote 90, pamoja na kwamba unafuatilia mchezo unavyoenda, lakini hakikisha unalinda lango lako, ndio kazi yako namba moja. Kwa hiyo Diarra kuna saa anaondoka anaanza kuwa mchezaji. Nikisema hivyo, yani anatoka kwenye ulinda mlango anakuwa mchezaji. Yani anaenjoy zaidi kucheza, yani kwa hiyo akishaona game haina pressure zaidi kwenye zoni yake, Diarra kuna confidence fulani huwa anaipata, anaondoka, yani anaachana kabisa.
Anakuwa nayo,
Kuna saa anaweza hata asijue lango liko wapi. Sasa ile inaanza kuwafanya wachezaji wa timu pinzani kwamba huyu ana nature hii. Kuna mchezo akishauona wameutake over wote, wameucontrol wote, Diarra Ndio inampotezea concentration kwamba anaamua kuondoka.
Anakuwa na confidence.
Ndio maana ukimfuatilia kwenye michezo kama ule wa jana, Diarra amepiga pasi nyingi kuliko kufanya saves nyingi. Unanielewa? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinamsumbua Diarra ndio hiko. MC Alger walikinotice, wakaja kuna mchezaji alipiga mpira almost mazingira yale yale na alifanya save ya
Kama dakika 73.
Lakini Unadhani kwa nini kwenye ile mechi hakutaka kukechi zaidi mpira moja kwa moja, instead akawacha ukaanguka chini?
muundo ule ule.
Yaani tofauti na mechi ya jana, kwa sababu mechi ya jana alikuwa na possibility kabisa ya kupangua mpira, akataka kukechi. Kwa hiyo ni kama wanachagua mechi ambazo wanakuwa na high concentration na mechi zingine wanakuwa na low concentration, kwa sababu kwa nature ya mechi kama ile ya MC Alger huwezi ku expect labda ungekuwa ndo kama ule mpira wa jana angeforce ku catch, no, kwa sababu pia ya mahitaji ya game na mazingira ya game. Lakini kwa sababu tayari tunaongoza goli 6, kwa hiyo ni kama alitaka mbwembwe sasa kwamba ni ucatch ili nionekane.
Actually haikuwa kesi ya mbwembwe. Yaani pale ukicompare hata na ile iliyopita ni swala la distance zilizokuwepo. Yaani kilichomtesa Diarra kwenye akafanikiwa kwenye lile tukio na hili akashindwa kufanikiwa.
Yaani kwenye mechi ya MC ndo kulikuwa na distance kubwa zaidi.
Ya mpigaji au ya Diarra?
Ya Diarra na goli tofauti na mechi ya jana.
Ya Diarra, distance inayozungumziwa ni kutoka kwenye goli mpaka kipa alipokuwepo.
Diarra alipo, yes.
Binafsi mimi naona ile MC Alger ndo alikuwa karibu zaidi na goli. Yaani ilimruhusu akawa ana airtime ya kurudi na kuwa na timing ya goli liko wapi. Akafanikiwa kuuzuia. Lakini kwa siku ya jana, imagine moment mpira unamfikia, alikuwa bado hajafika hata kwenye ile kwenye mstari, kwa sababu ile MC Alger mpaka alifanikiwa, the moment amerudi alikuwa amefanikiwa kufika kwenye mstari.
Kwenye mstari, yes. Yes, mstari.
Lakini tukumbuke pia height ya Diarra pia ilimpa shida.
Yeah.
Yaani hata the way alivyo uparaza ule mpira kwa siku ya jana, kama angekuwa ni kipa mwenye height kubwa angeweza kuuzuia ukabaki mbele, au kama aliopti kufanya hii kupush urudi nyuma kwa urefu wake angeweza kupita juu ya goli.
Kupunches uende nje. Yeah.
Lakini distance aliyokuwa ameibakiza yeye na mstari wa mwisho wa goli bado ilimfanya, na kwa height alionayo vyote kwa pamoja vikamfanya auzuie ule mpira, lakini bado ukaenda nyavuni. Kwa hiyo ni bado tutarudi tu kwamba ni mistake yake mwenyewe, ni overconfidence alionayo, ni kupoteza concentration ndani ya mchezo. Yaani angekuwa ni mtu ambaye concentration yuko nayo vizuri, hata maelekezo aliyopewa na wenzie angeyatekeleza kwa uharaka sana kabisa.
Yani in short, angezingatia kuanzia mwanzo, yes. In short tuna conclude tu kwamba ni uzembe alioufanya kwenye mechi ya jana ndo yes, ameruhusu hilo goli.
Umepelekea.